Moja ya timu zenye thamani sana, moja ya timu zenye thamani kubwa kwelikweli katika ukanda wa CECAFA na nchi zilizopo katika ukanda wa jangwa la Sahara, huwezi kuiacha kuzungumzia Young Africans, expenditure yao kwa maana matumizi yao ya fedha, lakini pia aina ya wachezaji ambao wanawasajili wamekuwa ni wachezaji wa ghali kwelikweli, wamekuwa ni wachezaji wa gharama kwelikweli, wachezaji ambao unawaona wanashuka hapa, hizo ni pesa tupu ambazo unaziona hapo. So far ni a lot of money, a lot of dollars. Yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, historia yake katika usajili itakumbukwa 2017 akiwa pale Coastal Union, Young Africans iliweza kuinasa saini yake. Ibrahim Bacca, so far so good. Yupo Faridi Musa Maliki, mmoja wachezaji wa gharama kwelikweli, na nikujuze tu mtazamaji wa Ochu TV ya kwamba Young Africans ni ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa matumizi makubwa ya fedha katika dirisha la usajili, hususan msimu uliopita wakiwa wametumia takriban bilioni 7.5, yes, bilioni 7.5, wakifuatiwa na Simba Sports Club bilioni 6.4. Kwa hiyo unaona tofauti hapo ya bilioni 1.1, na hizo ndi pesa ambazo zimetumika kwa Young Africans katika ku extend contracts, lakini pia katika kusign new players, kwa maana katika kusajili wachezaji wapya ndani ya club. Walisajili Clatous Chota Chama kutokea Simba Sports Club, walimsajili of course Prince Mpumelelo Dube kutokea Azam Football Club. Walimsajili pia mchezaji of course namzungumzia Boka, tunamzungumzia Chadrack Boka kutokea pale Kongo, na ni mmoja kati ya wachezaji waliotumia pesa nyingi sana, lakini usajili wa Clatous Chota Chama ulikuwa ni usajili most valuable and historical legislation ilikuwa hivyo, ni of course ni, na ndio maana unaona Young Africans ni timu bora, ni kutokana na kiasi kikubwa cha pesa ambacho kimetumika kwa sajili ya wachezaji fantastic kweli kweli. Ni moja hii ni wapi, ni kujuza tu mtazamaji, hawa wachezaji hawa watu ambao nawaona hawa wapo kia Dodoma kuisubiria timu yao ya